Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Ndugu zangu wahitimu, mafunzo mliyoyapata ni ya viwango vya kimataifa. Hivyo hatutarajii kabisa kwamba mwenende mkatende chini ya viwango vya kimataifa, na tunawahitaji, tunawataka muwe mfano mzuri, muwe kioo kizuri, muwe mabalozi wetu wazuri kama nilivyosema hapo awali. Mmefundishwa namna bora ya kuajiri wafanyakazi, mmefundishwa namna ya kuendeleza vipaji kwa maana ya talent management, mmefundishwa maadili kama ninavyosema hapa na kuimba, lakini vile vile pamoja na utawala bora. Mmefundishwa vile vile athari za rushwa katika kutekeleza majukumu yenu kama watumishi wa umma. Tunataka kuona utumishi bora wenye misingi imara na thabiti ya kiuongozi. Na baada ya mafunzo haya tunaamini kabisa kwamba mmeiva na mtaonyesha tofauti kubwa na wenzenu ambao hawakupata fursa hii. Na nyinyi pia mtakuwa ni chachu ya usimamizi wa utawala bora, haki za binadamu na utawala wa sheria, huku mkionyesha uzalendo kama nilivyosema na ufanisi wa hali ya juu katika shughuli zenu za kila siku. Ndugu zangu wahitimu, kama nilivyokwisha sema, ni imani yangu kwamba mafunzo haya yamewabadilisha kifikra, yamewabadilisha kimtazamo katika masuala yote yanayohusu uongozi. Lakini vile vile naamini kabisa kwamba uelewa mpana, you'll be thinking outside the box from now on. Huo utabadili kabisa utendaji wenu wa kazi na mtaonyesha tofauti kubwa sana kati yenu na wenzenu kutokana na programu hii ambayo mmeipata, wenzenu wale ambao wao hawakupata fursa kama hii. Naamini pia hili ukizingatia kwamba ile moduli zote mlizozisoma zimefundishwa na wataalamu wabobezi kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Ni imani yangu kwamba elimu mlioipata kwa kipindi cha takribani mwaka mmoja itafanya kuwa chachu katika sehemu zenu za kazi, katika familia zenu, nchi na jamii kwa ujumla. Ndugu wahitimu, mategemeo ya serikali ya awamu ya tano kwenu ni makubwa. Sasa mafunzo yamekwisha. Kinachotakiwa ni kuonyesha kile mlichojifunza kwa vitendo. Na tunataka tuone kabisa uongozi wa kimkakati, tunataka kuona mkisimamia vizuri kabisa rasilimali watu na rasilimali fedha. Vile vile tunataka kuona maboresho makubwa katika sifa zenu binafsi za kiuongozi ambazo mmeongezea nyota. In actual fact, action should speak louder than words. Na sote tunaelewa hilo kabisa kwamba kwenye serikali yetu ya awamu ya tano sasa hivi ni serikali ya hapa kazi tu, na ndio maana nasema your action should speak louder than words, kwa sababu lazima uonyeshe deliverables katika kazi, lakini yote pia kwa kuzingatia uadilifu mkubwa na uzalendo mkubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hotuba yako umetuasa na kusisitiza mambo muhimu kwetu sisi kama watumishi na viongozi wa umma ambayo tunapaswa kuyazingatia. Tunatambua kwamba umetuelekeza kwamba tutakaporudi katika majukumu yetu na maeneo yetu ya kazi, tunapaswa kuonyesha tofauti kati yetu sisi na wenzetu, kwa sababu sisi tumepata fursa hii ya kujengewa uwezo wa kuongoza kimkakati na kusimamia vizuri zaidi rasilimali za umma na za taifa. Lakini pia umetutaka kuwa chachu ya usimamizi wa utawala bora, haki za binadamu na utawala wa sheria. Umetutaka kuonyesha uzalendo, uadilifu, ufanisi wa hali ya juu katika shughuli zetu za kila siku. Lakini pia umetutaka kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Mimi na wahitimu wenzangu tunaahidi kuyafanyia kazi maelekezo haya na kuwa sio tu chachu, lakini kuwa viongozi wa mabadiliko katika taasisi zetu, ili hatimaye tuweze kuwa na mchango chanya katika kufanikisha malengo ya awamu ya pili ya Mpango wa Taifa wa Maendeleo, Mpango Mkuu wa Maendeleo ya Taifa wa 2025, lakini pia malengo ya maendeleo endelevu.